Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimesema kitawachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani wanaotumia vibaya majukwaa ya kisiasa kumdhalilisha na kumdhihaki hadharani Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa wakati akizungumza na wanachama na viongozi wa chama hicho huku jimbo la Makunduchi wilaya ya Kusini Unguja. Alisema kuna baadhi ya wanasiasa wanatumia vibaya uhuru na kutoa maoni na badala yake wanatoa kauli za kumdhalilisha Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dkt. Mwinyi huku wakipandikiza kauli za uchochezi kwa wananchi. Dkt. Dimwa alivitaka vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi na kuchukulia hatua za kisheria wanasiasa hao na watu wengine wanaovunja sheria kwa makusudi na kumdhalilisha Rais wa Zanzibar. Pia amevitaka vyombo hivyo vya ulinzi kwenda mbali zaidi kwa kuthibitisha upotoshaji unaoandikwa katika mitandao ya kijamii nchini kwa lengo la kumdhalilisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Juzi chama cha ACT Wazalendo wamefanya mapokezi ya viongozi wao, lakini jambo la kusikitisha mikutano yao ya Unguja na Pemba imepambwa na kauli chafu zilizojaa chuki, visasi, uongo na fitna dhidi ya rais wetu mpendwa Dkt. Hussein Mwinyi. Hatuwezi kuvumilia utovu huo wa nidhamu kwani haikubaliki kisiasa, kidini na kitamaduni. Tabia hizo zinatufanya tuanze kufuatilia mashaka kama kweli wenzetu wana nia ya dhati ya kuendelea na serikali ya umoja wa kimataifa au wana ajenda zao binafsi kuirejesha Zanzibar katika machafuko ya kisiasa. Katika maelezo yake, Dkt. Dimwa amesema CCM itaendelea kulinda kwa vitendo heshima, hadhi na thamani ya Rais wa Zanzibar na msaidizi wake, kwani wapo katika mamlaka yanayotoka na chama tawala cha CCM kupitia ridhaa halali ya uchaguzi wa kidemokrasia nchini. Katika maelezo ya Dkt. Dimwa amesema CCM inaendelea kulinda kwa vitendo heshima, hadhi na thamani ya Rais wa Zanzibar na msaidizi wake, kwani wapo katika mamlaka yanayotokana na chama tawala cha CCM kupitia ridhaa halali ya uchunguzi wa kidemokrasia nchini ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Naibu Katibu Mkuu huyo Dkt. Dimwa alisema wananchi wanahitaji siasa za kuvumiliana na ustaarabu sambamba na kuona wananufaika kiuchumi na kijamii huku nchi ikipiga hatua kubwa za maendeleo. Sambamba na hayo, aliweka wazi kuwa vyama vya siasa Zanzibar vimepoteza mwelekeo na mvuto kwa wananchi kutokana na kasi kubwa ya utendaji kazi na ilani ya CCM mwaka 2020 hadi 2025. Kupitia mkutano huo, Dkt. Dimwa aliwasihi wananchi na viongozi wa CCM kujibu hoja. Kupitia mkutano huo, Dkt. Dimwa aliwasihi wanachama na viongozi wa CCM kujibu hoja kwa hoja huku wakitangaza na kuhamasisha kwa kasi kubwa mambo yaliyotelekezwa na serikali mjini na vijijini kwa maslahi ya wananchi.